Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu alayka ya Rasulullah. Sallallahu alayka ya Habiballah. Sallallahu alayka ya Amir al-Mu'minin, ya Ali ibn Abi Talib. Sallallahu alayka ya Fatima az-Zahra. Sallallahu alayka ya Aba Abdillah wa ala al-arwahi allati hallat bifinaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikhwani, tukiwa bado tupo katika masiku ya Muharram, masiku ya huzuni ya kuuawa al-Imam al-Hussein salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Leo katika hichi kikao kifupi tutajaribu kuangalia mambo ambayo yalipelekea mpaka kufikia kuuawa al-Imam al-Hussein. Ndugu zangu, ukiangalia katika historia ya Uislamu kipindi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa alihi, toka da'wa inaanza, yani toka Bwana Mtume anaanza harakati za kulingania Uislamu na kuulingania Uislamu mpaka ikafikia makafiri wanataka kumuua, ikabidi Bwana Mtume ahame, aondoke Maka aelekee Madina. Haya yote ukijaribu kuyaangalia utapata kwamba kuna mambo yalikuwa yanafanyika, mambo ambayo watu hawajakubali kile alichokuja nacho Bwana Mtume. Asilimia kubwa watu bado hawajakichukua, hawajakubaliana na kile alichokuja nacho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini kwa sababu hawajakubaliana na kile alichokuja nacho Bwana Mtume, wakatumia njia nyingi za kuweza kukiangusha alichokuja nacho Bwana Mtume. Wakatumia njia za mahojiano, njia za kuuliza, lakini bado wakapata ushahidi na dalili zote kwa Bwana Mtume, lakini bado wakawa hawajakubali. Kwa hiyo wakaona njia rahisi ni huyu Muhammad aweze kuondoka, ni Muhammad auawe, kwa sababu kama kutumia ushahidi, ameshatumia ushahidi wa kutosha na ushahidi wake unakubalika. Sasa kwa sababu sisi hatukubaliani na yeye, kinachotakiwa kufanyika ni yeye aondoke duniani, kwa maana nyingine auawe. Lakini ikawa imeshindikana, na yote walioyafanya kutaka kumuua Bwana Mtume Muhammad akawa yameshindikana, na Mtume akahama. Lakini bado wakawa wanamtafuta, wakampiga vita vingi, lakini lengo ni kutaka kumuua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Lakini pamoja na hayo yakashindikana, hawakuweza kumuua Bwana Mtume Muhammad, hayo yakashindikana. Lakini wakawa ni watu ambao wanafanya bidii kubwa kwa ajili ya kupingana na yale anayoyasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ndio ukapata watu ilikuwa Mtume akizungumza na wao wanakwenda wanazungumza vingine tofauti. Mtume akielekeza na wao wana maelekezo mengine tofauti na yale aliyoyaelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa ikaenda kwa namna hiyo mpaka Bwana Mtume Muhammad akaiaga hii dunia, yale mambo yakawa bado yanaendelea. Kwa hiyo hata na wale Bwana Mtume aliyohusia wafuatwe, bado watu wakaendelea kupinga. Sio kwamba wanapinga kwa sababu Bwana Mtume kafa, walikuwa wanapinga Bwana Mtume akiwa yupo hai. Kwa hiyo akaendelea namna hiyo. Ndugu zangu, kuna watu wanadhania kipindi cha Bwana Mtume watu wote walikuwa ni wazuri, watu wote walikuwa wanachukua kile anachokielekeza Bwana Mtume, na watu wote walikuwa wanapenda kile anachokizungumza Bwana Mtume. La, bilaks, kuna watu walikuwa ni waongo, kuna watu walikuwa ni munafikun, kuna watu sio waongo na wala sio wanafiki, lakini hawajaelewa Bwana Mtume kazungumza nini, hawajaelewa Bwana Mtume kaelekeza nini. Pengine leo alikuwepo kwenye kikao cha Bwana Mtume, lakini kesho hatokuwepo. Kwa hiyo mambo yalikuwa kwa namna hiyo. Ndugu zangu, ukitaka kuyaelewa haya tunayoyasema, ili ufahamu ya kwamba si watu wote, si maswahaba wote kipindi cha Bwana Mtume walikuwa ni wazuri, walikuwa wanaelewa, walikuwa wanachukua kile anachokisema Bwana Mtume Muhammad. Ukisoma katika hadithi au riwaya au maneno anayoyazungumza Sulaim ibn Qais al-Hilali, huyu ni moja ya maswahaba wa Amirul Mu'minin. Hadithi au haya maneno kuthibitisha ya kwamba sio maswahaba wote walikuwa wanaelewa, si maswahaba wote walikuwa salama, si watu wote walikuwa wanapaswa kufuatwa na kuchukua maneno yao kwao. Sulaim ibn Qais anazungumza, na katika mazungumzo hayo tunayasoma. Sulaim ibn Qais siku moja Anamwambia Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi, anasema qultu li amiri lmuminin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Anasema Sulaim ibn Qais al-Hilali anasema siku moja nilimwambia Amirul Mu'minin Ali, inni sami'tu min Salman wal Miqdad wa Abi Dharri shay'an min tafsiri al-Quran wa ahadith an nabiyillah ghaira ma fi aidi nnas. Sulaim anamwambia Amirul Mu'minin, hakika mimi nimesikia kutoka kwa Salman na Miqdad na Abi Dharr al-Ghifari, nimesikia kuna au nimesikia tafsiri ya Qur'ani, yani nimewasikia wakitafsiri Qur'ani, lakini na wanahadithi wanasema za kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini siyo yale ninayoyasikia kwa watu wengine. Lakini bado thumma sami'tu minka tasdiqa ma sami'tu minhum, kisha nikasikia wewe unasadikisha yale walioyasema akina Salman al-Faris wal Miqdad wa Abi Dharr al-Ghifari. Yani Sulaim anataka aseme kuna mambo kwa watu yanasemwa, tafsiri za Qur'ani zinatolewa na hadithi inasemekana ni za kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad, lakini nawapata Salman na Miqdad na Abi Dharr al-Ghifari wanasema tofauti na yale wanayoyasema watu wengine. Lakini kubwa zaidi nimekuta wewe unasadikisha, unakubali ya kwamba wanayoyazungumza Salman na Miqdad na Abi Dharr ni kweli, lakini yale walioyazungumza watu ni mengi, nimeyaona yapo tofauti na yale walioyazungumza akina Abi Dharr, lakini pia na wewe mwenyewe unayakubali. Anasema qala Aliyun alayhi salam salawatullahi wasalamuhu alayhi, Amirul Mu'minin anamwambia Sulaim ibn Qais, qad sa'alta fafhamil jawab, wewe umeshauliza, sasa sikiliza jawabu lake ni nini, ili upate kujua uchukue maneno ya Mtume au tafsiri ya Qur'ani wapi, kwa sababu watu wanasema vingine, lakini kuna tafsiri zingine zinatolewa, kila mmoja anasema hili linatoka kwa Bwana Mtume. Amirul Mu'minin anamwambia Sulaim ibn Qais, inna fi aidi nnasi haqqan wa batila, yale waliokuwa nayo watu ambayo unayasikia huko, kuna mengine ni kweli, lakini kuna mengine ni batil. Yale waliokuwa nayo watu wengine tofauti na hawa uliowasikia, kuna ambao wanayazungumza ni kweli, Tafsiri za kweli, maneno ya Bwana Mtume Muhammad ya kweli, lakini kuna wapo wengine au kuna yapo waliokuwa nayo ni batil. Anasema wa sidqan wa kadhiba wa nasikhan wa mansukha, yani kuna mambo yapo kwa watu, yeye alichukua jambo fulani, lakini jambo lile baada ya siku kadhaa likawa limeisha, hukumu yake imeisha, lakini hafahamu. Wa amman wa khasa, kuna mambo mengine ambayo wanayo hao watu wengine tofauti na hawa uliowasema. Kuna mwingine amechukua jambo ni am, lakini kuna lingine ni khasa. Sasa yeye akawa hajaelewa hili am au limekuwa khasa au limebakia kuwa am, au amechukua am lakini ikaja kumbe ni khasa, ikaja kumbe ni ya kitu maalumu. Lakini wa muhkaman wa mutashabiha, watu wamebeba muhkam, mwingine amebeba mutashabih. Anamwambia waqad kudhiba ala rasulillah ala ahdihi hatta qama khatiban. Sasa haya yote waliokuwa nayo watu, walioyabeba watu, kuna mengine ni kweli, kuna mengine si kweli, kuna mengine ni am, khas, muhkam, mutashabih. Yani mtu hajaelewa, hajafahamu, lakini bado zaidi watu walizungumza uongo kumzulia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiwa hai, mpaka akasimama kwa ajili ya kuzungumza lile ambalo watu wanamzulia sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume katika hutuba yake ndefu, lakini akazungumza na kuwaambia wale wanaomzulia uongo Bwana Mtume. Faqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ayuha nnasu, enyi watu, kad kathurat alayya alkadhaba, wamekuwa wengi watu wanaonizulia uongo, wamekuwa wengi watu wanayezungumza uongo dhidi yangu. Yani mimi kuna mambo siyazungumzi, lakini wao wanazungumza tofauti na nilivyosema. Nasema hivi, wao wanabadilisha. Sasa Mtume anasema faman kadhaba alayya mutaammidan, basi yule mwenye kunizulia uongo, lakini kunizulia kwake uongo akawa ni mutaammidan, ni kwa makusudi, anafanya makusudi, faliyatabawa maq'adahu minan nar, basi na ajichagulie sehemu ya kukaa, ajichagulie makazi yake motoni. Kwa maana anayemzulia uongo Bwana Mtume Muhammad, ina maana ni mtu wa motoni. La shakka annahu min ahli nar. Sasa haya yapo yanazungumzwa, Mtume anazuliwa uongo akiwa yupo hai. Sasa maneno ya kweli tuyachukue wapi ya Amir al-Mu'minin? Amirul Mu'minin anamwambia Sulaim ibn Qais, wa innama atakumul hadith min arba'atin laysa lahum khamis, hadithi yoyote itakayokuijilieni, hadithi yoyote mtakayoisikia, basi tambua itakuwa ipo katika sehemu nne, haiwezi kuvuka ikawa sehemu ya tano. Yani hiyo hadithi itakuwa kwenye mambo manne tu ndiyo utaipata, au hizo hadithi zitakazokuijilieni hazitotoka katika sehemu nne au kwa watu wanne. Anasema mtu wa kwanza, Maneno mtayapata kwa mtu wa kwanza ambaye ni rajulun munafiq yudhhiru al-iman. Ni hadithi au tafsiri ya Qur'ani au maneno mtayasikia, lakini kwa mtu ambaye ni mnafiki anadhihirisha imani, yani kwamba na yeye yumo, na yeye yupo pamoja na Bwana Mtume, alimsikia Bwana Mtume, akamuelewa Bwana Mtume, sasa anawafikishia watu, lakini kumbe ni mnafiki. Mutasanni'un bil Islam, yani amejivisha vazi la Uislamu, haogopi kufanya madhambi, haogopi kumzulia uongo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Sasa huyu ni mtu wa kwanza ambaye maneno yake mtayapata huko. Ni mtu ni mnafiki, amevaa vazi la Uislamu, lakini hana chochote alichokuwa nacho isipokuwa ni kusema uongo, anamzulia Bwana Mtume uongo. Sasa Amirul Mu'minin anasema falau alima an-nasu annahu munafiqun kadhabun lam yakbalu minhu. Mtu huyu lau watu wangelimfahamu kwamba ni mnafiki, ni muongo, watu wasingelichukua kwake, watu wasingelimkubali, watu wasingelichukua maneno yake. Walakinnahum qalu, kwa sababu hawatambui, na wao wakasema hadha qad sahiba Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Watu watasema huyu alikuwa na Bwana Mtume, alikuwa ni sahaba wa Mtume, ameishi na Mtume, kakaa na Mtume. Kwa sababu hawafahamu kwamba yeye ni mnafiki, watu watasema maneno yake ni sahihi, maneno yake yanafaa yazingatiwe. Kwa nini? Amemuona Mtume, amemsikia Mtume. Basi wao wanachukua hali ya kuwa hawafahamu kwamba mtu yule ni muongo. Ndugu zangu, wanafiki walikuwepo kipindi cha Bwana Mtume mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa sifa zao, sifa za hao wanafiki. Bwana Mtume anaambiwa wa idha raaitahum tujibuka ajsamuhum, ukiwaona hao munafiqun miili yao ilivyo, ni watu wana nguvu, mashujaa. Hawa tukitoka tukienda nao vitani tunashinda, yani miili ya kishujaa. Lakini bado wa in yaqulu tasma' liqaulihim, lakini wakizungumza wakatoa ushauri, wakaelekeza mambo, ni mambo mazuri, ushauri mzuri unafaa, ukiufanyia kazi utafanikiwa. Lakini hawa watu hawa munafiqun wenye sifa hizi ambazo pia Bwana Mtume aliambiwa, wakabakia baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kufariki dunia. Lakini bado hawa watu wakawa wanafanya kazi na aimatu dhalal, kwa sababu walikuwa ni munafiqun, ni wanafiki. Kwa hiyo wakawa wapo tayari kuiuza dini yao na kuacha yale aliyoyazungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kwa watu kuna wanafiki wapo na maneno yao mtayasikia. Huyo ni mtu wa kwanza ambaye atazungumza Na kudai maneno yametoka kwa Bwana Mtume. Ataleta tafsiri ya Qur'ani kwa kudai ya kwamba ndiyo tafsiri sahihi aliyoisikia kwa Bwana Mtume, lakini haluhu munafiq. Mtu wa pili, Amirul Mu'minin anasema wa rajulun sami'a min rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama shay'an lam yahmiluhu ala wajhihi. Mtu wa pili ambaye mtasikia maneno yake, mtasikia kwamba amepokea kwa Bwana Mtume, ana tafsiri iliyotoka kwa Bwana Mtume, ni mtu ambaye alimsikia Mtume, alisikia jambo kutoka kwa Bwana Mtume, lakini akawa hajalielewa sawasawa, akawa hajalibeba jambo jinsi lilivyo. Yaani yeye kabeba jambo lakini hajalifahamu vizuri. Lakini mtu huyu hasemi uongo. Yaani yeye amebeba jambo ambalo hakulielewa sawasawa. Amemsikia Bwana Mtume lakini kamsikia vingine, kasikia lakini kaelewa vingine. Kwa hiyo amebeba jambo ambalo amelielewa kivingine, lakini hasemi uongo, hamzulii Mtume uongo, na jambo hilo analo, analisema na bado anawaambia watu jambo lile. Ana sami'tuhu min rasulillah, mimi jambo hili nililisikia kutoka kwa Bwana Mtume. Kwa hiyo ndugu zangu chukueni, mimi tafsiri hii nilisikia kutoka kwa Bwana Mtume, ndugu zangu chukueni. Lakini alisikia kweli, lakini akawa hajaelewa usahihi wake ni upi, akawa hajaelewa ukweli wake ni upi. Lakini ni jambo amelibeba, ni jambo analisema, ni jambo analifanya. Kwa hiyo huyo ni mtu wa pili ambaye mtawasikia huko nje. Amirul Mu'minin anasema falau alima almuslimuna annahu wahama lam yakbaluhu, lau Waislamu wangefahamu kwamba mtu huyu hakuelewa jambo lile alilolichukua kwa Bwana Mtume, alilolisikia kwa Bwana Mtume, hakuelewa vizuri, alitatizika, watu wakafahamu hivyo, la rafadhuhu, wangemkataa wakasema, hili ulilielewa vibaya, Mtume hakukusudia hivi, Mtume hakutaka hivi. Kwa hiyo wewe umemsikia kweli Bwana Mtume, lakini umemsikia tofauti au umemuelewa tofauti. Umesikia naam, lakini umeelewa vingine. Kwa hiyo watu lau wangejua kwamba huyu amemsikia Mtume lakini ameelewa vingine, ameelewa tofauti na anavyokusudia Bwana Mtume Muhammad, basi watu wangekataa. Watu wangesema jambo hili hatuchukui kwa sababu umemuelewa Mtume vingine. Huyo ni mtu wa pili ambao Sulaim ibn Qais anaambiwa hayo unayoyasikia kwa watu yapo kwa watu wa namna hii. Mtu wa tatu, Amirul Mu'minin salawatullahi wasalamuhu alayhi anamwambia Sulaim, mtu wa tatu ni rajulun sami'a min rasulillahi shay'an amara bihi au umira bihi. Mtu wa tatu ni mtu ambaye amesikia jambo kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad, jambo lile lilikuwa ni amri, jambo lile limeamrishwa. Thumma naha anhu, kisha baadaye Bwana Mtume akalikataza. Wa huwa la ya'lam, yeye amechukua ile amri aliyoiamrisha Bwana Mtume, lakini makatazo baada ya amri ile yeye hayajui, hakufahamu au hakuwepo.
Kipindi Bwana Mtume anakataza baada ya kuwa tayari jambo lile lilikuwa ni amri, aidha muda wake umeisha, aidha lilikuwa ni jambo haswa kwa watu fulani au kwa mahala fulani au kwenye muda fulani, muda wake umeisha, siku nyingine Bwana Mtume akalikataza, wa huwa la ya'lam, au bilaks, au sami'ahu yanha, au alimsikia Bwana Mtume anakataza jambo fulani, thumma amara bihi wa huwa la ya'lam, alimsikia Bwana Mtume akikataza jambo fulani, lakini jambo lile lilikuwa Bwana Mtume analikataza aidha kwa muda fulani maalumu au kwa sehemu au kwa watu maalumu, lakini baadaye Bwana Mtume akaliamrisha jambo lile lifanywe. Sasa yeye akawa amesikia makatazo tu, hajasikia amri, au alisikia amri lakini hakusikia makatazo, lakini hali ya kuwa yeye hafahamu. Kwa hiyo eiza akashika lile lililoamrishwa, lakini hafahamu kwamba baada yake Mtume alikataza, au akashika makatazo ambayo baadaye Mtume aliamrisha na yeye hafahamu. Amirul Mu'minin anasema mtu wa namna hii anawaambia watu, lakini jambo ambalo pengine Mtume alikuja akalikataza au akaliamrisha. Amirul Mu'minin anamwambia Sulaim ibn Qais, lau watu wangefahamu kwamba kuna jambo alichukua ni amri kutoka kwa Bwana Mtume, baadaye Mtume akakataza, wa huwa la ya'lam, naye hafahamu, au Bwana Mtume aliamrisha jambo akachukua amri, baadaye Mtume akakataza na yeye hakufahamu, lakini alijua tu hilo. Watu wakifahamu namna hiyo pia wangekataa, wakasema wewe kuna jambo ulisikia miezi miwili iliyopita, lakini baadaye Mtume jambo hili aliliruhusu. Au ulisikia makatazo miezi miwili iliyopita, lakini baadaye Bwana Mtume jambo hili aliamrisha lifanywe. Sasa wewe umechukua makatazo au maamrisho, lakini baadaye mambo haya yamekwenda tofauti na ulivyosikia, tofauti na ulivyochukua, watu wasingekubali. Sasa hayo ndiyo mambo ambayo unayasikia Sulaim utayapata kwa watu. Huyo ni mtu wa tatu. Mtu wa nne, Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, anamwambia na mtu wa nne, lam yakdhib ala rasulillah, hajamzulia uongo Bwana Mtume, lakini bado ni mubghidhun lilkadhibi khawfan min Allah. Huyu mtu wa nne ni mtu ambaye hajamzulia Bwana Mtume uongo, lakini ni mtu ambaye anachukia uongo kwa ajili ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa ta'dhiman li rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini bado mtu huyu anamtukuza, anamheshimu Bwana Mtume, lakini walam yansa, lakini na hakusahau lile alilolizungumza Bwana Mtume, bal hafidha ma sami'a ala wajhihi, bali alihifadhi, alichukua kile alichokisikia kwa Bwana Mtume hivyo hivyo kilivyo, hivyo hivyo alivyokusudia Bwana Mtume Muhammad. Fajaa bihi kama sami'a, akalileta anawaeleza watu kama alivyomsikia Bwana Mtume, kama alivyomwelewa usahihi ule ule aliyouelewa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Hakuongeza wala hakupunguza, lakini akafahamu kwamba kuna mambo Mtume aliyakataza akayaamrisha, na kuna mambo Bwana Mtume aliyaamrisha na akayakataza, akafahamu hivyo. Kwa hiyo jambo ambalo Mtume alishalikataza akaliamrisha, anawaelekeza watu, anawaambia watu. Na huyu mtu alikuwa akichukua maneno yale yale ambayo anayasema Bwana Mtume na ufahamu na uelewa ule ule anaokusudia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini akachukua yale yale aliyokuja nayo Bwana Mtume kama alivyozungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Akachukua yale yale na akabakia na amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ile ile. Huyu ni mtu wa nne. Sasa anamwambia Sulaim, Ali anamwambia Sulaim, sio maswahaba wote, sio maswahaba wote walikuwa wakiuliza vile vile. Kuna wengine walikuwa wakisikiliza tu, hajaelewa, hajafahamu vizuri, anaondoka hivyo hivyo, hasikilizi. Sasa unachotakiwa ukichukue ya Sulaim, unatakiwa ukichukue kwa mtu wa nne, mtu ambaye amemsikia Bwana Mtume jambo lakini akalifahamu hivyo hivyo anavyokusudia Bwana Mtume, akafahamu yaliyokatazwa yakaamrishwa, yaliyoamrishwa yakakatazwa, mambo ambayo hukumu yake ilishafutwa akayafahamu, akayafikisha kama yalivyo. Mtu yule ndio unatakiwa uchukue hadithi au tafsiri ya Qur'ani kutoka kwa mtu yule, na si mwingine ni Amirul Mu'minin salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hiyo ukichukua haya maneno, Amirul Mu'minin anataka atwambie sio kila tunayoyasikia kwa watu, aidha ni kwa maswahaba wakubwa, kwa watu ambao tunadhani walikuwa wakichukua mambo sawasawa. La. Sasa mambo kama haya watu walichukua kila mahala, wakachukua huku mtume kasema, huku mtume kakataza, mtume kasema hivi. Kwa hiyo watu wakawa hawajaielewa dini. Sasa ukichanganya hawajaielewa dini, walikuwa wanamchukia Bwana Mtume Muhammad, kinachotokea ni hichi cha watu kuja kuichukia nyumba ya Bwana Mtume Muhammad na mpaka kufikia kuuawa al-Imam al-Hussein, mauaji ya kinyama katika ardhi ya Karbala. Kwa hiyo ndugu zangu, tutaishia hapa kwa kikao cha leo insha Allahu taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.